Asifiwe. Nawasalimu tena wapendwa wangu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema tena, siku yetu ya pili tumeendelea kuwepo katika mlima huu na Mungu amekuwa akituhudumia. Ninaomba nishuke hapa chini. Mimi mrefu, hata nikishuka hapo sitaonekana. Haya, tuendelee. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, nijitambulishe tena, Christina Mulenga kutoka Tanga. Tuna watoto wanne. Wanasemaga tulizaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tukamaliza. Lakini wapo ambao waliendelea Ijumaa mpaka ikafika Jumatatu na kuzidi. Wewe ubarikiwe na Yesu. Lakini pia tuna wajukuu watatu na nusu. Mungu alitupatia. Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa mwalimu mchungaji kiongozi Dr. Nkone ambaye amemaliza kipindi chake kwa muda mfupi. Kimekuwa ni kipindi cha baraka sana. Nimeona yale ambayo alikuwa anayasema ndio tuko nayo na tumekuja nayo hapa kambini. Kama ni masanduku ndio tumebeba masanduku makubwa ya kutosha, tumesheheneza kila kitu humo ndani. Juzi usiku nilipofika Dar es Salaam, kijana wangu akanipokea akaniambia, mama, begi lote hili unaenda nalo wapi? Kijana wangu wa kiume watatu. Mama, sinakaa Kigoma siku tatu, begi lote hili la nini? Nikamwambia wewe ingiza begi ndani ukaacha kujua mama. Sasa wakati mchungaji anasema sasa, aliliona lile begi langu nikishuka nalo, lakini hakuliona. Wakati mwingine saa ya ibada imefika, mchungaji ananiambia sasa ni saa kukaa, naambia wewe tangulia, mimi nakuja nafunga milango. Maana sisi Waafrika wale wazungu wenzetu wanasemaga good night, sisi tunaulizaga wewe umefunga milango? Yaani mwanaume anauliza umefunga milango? Sasa nikirudi namwambia samahani, kuna kitu nimesahau, dakika moja tu. Hivyo hivyo nasemaga dakika moja tu au mbili. Bwana wangu nikienda 10 zinakatika. Mungu atusaidie. Yaani ndivyo tulivyoumbwa. Na inabidi waendelee kutupenda hivi hivi. Alafu najua kupenda ni kitu kigumu sana. Kupenda, unajua afadhali kutii. Kupenda ni kitu kigumu. Maana hata kichakae wewe unatakiwa uendelee kukipenda. Hata kingekuwaje wewe unatakiwa uendelee kukipenda. Kule nyumbani kikombe kikichakaa, kiti kikichakaa, si unaona cha nini hiki hakifai. Acha nikiweke kule, ninunue kitu kingine kije nacho. Sasa mwanamume ameambiwa akupende, yani kwa vyovyote vile anatakiwa akupende. Hatupo kwenye somo la ndoa, ngoja tuendelee. Kichwa cha somo nimeweka Mungu alikuumba kwa kusudi, kama swali, Mungu alikuumba kwa kusudi gani? Yaani wewe mwanamke, Mungu alikuumba kwa kusudi gani? Lipo kusudi ambalo Mungu amekuumba nalo. Kusudi kubwa la Mungu kumuumba mwanamke, aliona upungufu wa mwanamume. Yaani kusudi la kumuumba mwanamke huyo Mungu aliona kuna mapungufu makubwa kwa mwanamume, na ndio maana akamuumba mwanamke ili aweze kuyaondoa mapungufu. Kama sauti iko juu sana. Kusudi la kuumbwa mwanamke, Mungu aliona kwa mwanamume kuna mapungufu makubwa, na ndio maana akamuumba mwanamke. Huwa mimi nasemaga mwanamke yeye ni kibali. Mwanamke ana Yeye ni kibali, na ndio maana hata Biblia inasema kwamba apataye mke apata nini? Kibali. Yaani mwanamke yeye ni kibali. Lakini hicho kibali au kusudi la Mungu kumuumba mwanamke, kwa sababu aliona mwanamume kuna upungufu, lakini Mungu anataka kuondoa hilo, shetani anataka kuondoa hilo kusudi la Mungu ili lisiendelee kwa mwanamke na lisiendelee kufanya huduma hii kwa mwanamume. Kwa hiyo shetani anakuja anapambana na mwanamke. Vita ya shetani ni yeye na mwanamke tu. Kama kuna madaktari hapo watanikubali, uone kwamba vita ya shetani kwa mwanamke. Utasikia kuna bingwa wa wanawake na watoto, lakini unasikia kuna bingwa wa wanaume, ni wanawake tu na mtoto, kwa sababu unapogusa mwanamke tayari umegusa mtoto. Wewe utasikia bingwa wa wanaume, unasikia tu bingwa wa wanawake na watoto, lakini sio bingwa wa wanaume. Hiyo ni vita shetani anaileta. Ukikuta wale wanamuziki wa duniani wale, utakuta saa nyingine wanaume wamevalia suti zao nzuri, wamevaa vizuri, alafu wanacheza yale mamichezo yao, yale manyimbo yao, unakuta wanacheza kama kwa heshima kidogo. Ngoja aje mwanamke umuone. Kwanza anakuja amevaa nusu uchi, alafu ananengua, ndio anasema ana wazazi huyu. Lakini kwa sababu shetani hataki mwanamke atimize kusudi la Mungu. Kwa hiyo tuna vita na shetani hata katika huduma na utumishi wetu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumuumba mwanamke kwa sababu aliona kwa mwanamume kuna mapungufu. Na ili uone kwa mwanamume kuna mapungufu ni Mungu mwenyewe. Mungu akaumba katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ukisoma ni uumbaji wa Mungu. Mungu akaumba kila kitu, kila kitu. Mungu akaona kimekaa sawa. Lakini bado Mungu akaona hapana. Kama Mungu alikuwa anatamka kwamba iwepo hivi, iwepo hivi, iwepo hivi, inatokea. Lakini Mungu akafika sasa anataka kuumba mwanadamu. Alipoweka wanyama na kila kitu, samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitu, Mungu alitamka. Lakini alipofika kwa mwanadamu, Mungu akasema katika ule utatu wake, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Unaona Mungu alivyomheshimu mwanadamu, kwa sura na mfano wetu. Mungu akamuumba Adamu, mwanadamu wa kwanza, akamweka katika ile bustani ambayo Mungu alikuwa ameiweka, ameitamkia, imewekwa kwa kila kitu. Akamwambia Adamu, utakaa katika bustani hii ili uilime, uitunze. Lakini Adamu, Mungu akaweka akili kwa Adamu. Alipoweka zile akili, Mungu akapitisha wanyama ambao amewafanya kuwepo, akampitishia Adamu wale wanyama. Adamu akawa anatoa majina kila mnyama anayopita, huyu simba, huyu chui. Hizo nazo zilikuwa ni akili. Kila mnyama anapita hapo unatamka jina, kila mnyama anapita unatamka jina, mpaka wale wanyama wakamalizika. Lakini bado Mungu akaona, pamoja na akili ambazo nimekupa Adamu na wanyama hao umewapa majina, na ndio majina yao yatakuwa hivyo, hayatabadilika, lakini hutaweza kulitimiza kusudi la kimbingu mpaka awepo mwanamke. Yesu asifiwe. Mungu akaona hapana, ili kusudi la kimbingu litimie ni lazima mwanamke aje. Jana tukaambiwa kwamba yani hakutolewa kwenye unyayo kwa sababu tungekanyagwa tu huku chini, lakini akaona hapa katikati. Unajua unaweza ukajipiga hivyo ukajipiga hivyo ukajipiga, lakini hapa pana shughuli Ukitaka kujipiga hapa ubavuni. Sasa Mungu akaona ili mwanamke asipigwe, nitachomoa hapa tu. Yesu atusaidie. Mwanamke Adamu akaletewa usingizi, akachomolewa mbavu, mwanamke akatokea. Adamu akaamka katika usingizi, akamwona mwanamke mzuri. Huyo Hakumwita tena simba, wala hakumuita huyu sijui ni ngamia, wala hakuita huyu ni twiga. Ni kama alisema wow. Akasema huyu ni mwanamke, maana ni nyama katika nyama yangu, maana ni mifupa katika mifupa yangu. Na ndio nashangaga wanaume wanaopiga wake. Akatokea mwanamke, wakaanza kuwepo katika ile bustani, wakaanza maisha. Wote walikuwa hawana nguo, lakini hawakujijua. Lakini kwa sababu tuna vita na shetani ambaye hataki tulitimize kusudi la kuumbwa kwetu sisi wanawake, tayari nyoka ambaye alikuwa ni mwelevu sana akatokea, anamwambia yule mwanamke, eti Mungu amesema msile matunda yote ya miti katika bustani, wakati Mungu aliwaambia wale, isipokuwa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndio Mungu kwa taratibu zake alisema wasije wakala, maana wakila watakufa. Lakini shetani anakuja na swali kwamba matunda yote ya miti yote iliyomo humu mmeambiwa msile. Mwanamke akasema hapana, tumeambiwa tule, isipokuwa mti huu ndio ambapo tumeambiwa tusile. Sema kwa nini? Huyu Mungu ameona ninyi mkila mtafanana naye, mtajua mema na mabaya. Mwanamke akaona unatamanika na unafaa kwa kula, akachukua tunda lile akala na akampa Adamu akala. Ona mwanamke, kuna vita hapo ya mwanamke na shetani. Wakala yale matunda wakajikuta hawana nguo, wakaanza kushangaana, kulikoni? Kumbe uko hivyo, kumbe uko hivyo. Ni kama kila mtu anamuogopa mwenzie. Ule utukufu ambao ulikuwa umefunikwa uko juu yao ukawa umeondoka. Nikawaambia watu mahali fulani, ni kama sasa mwanamke huyu anayechukua na yeye, ni kama mwanamke akijishika hivi anaona havitoshi, maana anataka shike na hapa. Sasa mikono ni miwili, akipeleka huku, kwa hiyo inabidi ampe Adamu huku sasa, na akimpa Adamu huku, na sasa huku tena inakuwaje? Akifanya hivyo ni kama haviwezekani. Sasa inakuwaje? Sasa Adamu akamhurumia, ngoja nimkatie huyu mtu majani nimvalishe ili asiogope sana, maana anapata shida. Akatengeneza mwenyewe sijui magome ya miti, aende kwa mwanamke sasa ili amvalishe. Sasa atamvishaje? Akina akaliona anageuka. Nikaambia wamama fulani, nikasema ni kama Adamu alikuja tu, mama amegeuka hivi, akaja tu na lile dude lake akalirusha kwa mbele, akaja akalifunga kwa nyuma. Nikamwambia na ndio maana sketi zetu tunafungia nyuma, maana na mimi zipu yangu iko nyuma hapo. Adamu akajivisha mwenyewe. Si alijivisha mwenyewe? Ndio maana wanaume wanafungia suruali hapa mbele, si wanajivishaga wenyewe. Haya, tuendelee. Nikasema Adamu alionekana hana uwezo, ilionekana hawezi kutimiza kusudi la kimbingu mpaka mwanamke awepo ili aweze kutimiza kusudi la kimbingu au jukumu la kimbingu. Kwa hiyo mwanamke akaletwa pale akawepo. Hizo ni changamoto ambazo ziliweza kutokea. Lakini kabla sijaenda kwenye kitu kingine tena, mwanamke pia alipoletwa kwa Adamu au mwanamke ulipoolewa, si kwamba uliletwa katika utoshelevu tu wa tendo la ndoa, hapana. Yaani pamoja na hilo, lakini pia kulikuwa na kusudi jingine. Lakini labda tuangalie hata hapo pia panakaa vizuri, si ndio? Panakaa vizuri. Maana pia utumishi wetu bila hapa hatutaingia ndani sana. Najua kuna mabinti hapa, si ndio? Hatutaingia sana. Nitasema tu kistaarabu, yani ile ya juu juu tu, tusije tukaleta mambo mengine, mihemko isiyo na sababu. Na tumekuja tuko tupikwe hapa tuondoke na vitu ili tukawahudumie watu walioko huko ambao wamebaki.
Lakini pia utoshelevu bado unahitajika kwa mwanamke na mume wake ambao ni kwa ndoa iliyo halali. Mimi nilikuwa binti, nilikuwa kwetu, wazazi wangu walinitunza, walinipatia chakula, walinipatia mavazi, wakanisomesha kidogo, lakini bado nikaona haiwezekani hapa. Nikaona hapana, nikaona nina upungufu, ninataka utoshelevu. Nikaondoka kwa babangu Mzee Daudi, nikapata kijana mmoja mzuri sana, akaja akaniposa, akanichumbia handsome wangu, nikampenda. Na wakati ule hizi zilikuwepo, na wazazi wangu wakafurahia sana kwa sababu nimepata kijana ambaye ana pesa. Na wewe ndivyo ulivyo, unatakaga binti yako achumbiwe na kijana mwenye pesa, si ndivyo tulivyo? Hata tukatae, lakini watu napenda hivyo. Nikaolewa kwa sababu gani? Si kwetu nilikuwa ninakula, nilikuwa ninavaa, wazazi wangu walinipa malazi, walinifanyia kila kitu, lakini nikaondoka kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakihitaji. Ili huduma zetu pia ziende vizuri, kama mwanamke, kama mama mchungaji, wewe sijui kiongozi wa wanawake, wewe mshirika ambaye labda huna nafasi yoyote kanisani, lakini bado unatambulika ni mtumishi wa Mungu, bado mahali hapo panatakiwa pawe pazuri. Ndipo utumishi wetu utakwenda, wapendwa. Bila hilo jambo utumishi wetu hautaenda. Tutakuja tuna stress humu ndani. Utoshelevu huu pia unahitajika kwetu ili utumishi wetu uende vizuri. Hapa ni haki sawa, mwanamume ampe mwanamke haki yake na mwanamke ampe mume wake haki yake, kadhalika na mume ampe mwanamke haki yake. Lakini saa nyingine, wakati mwingine na mwingi, wanawake huwa hatupendi kutoa zile haki zetu. Tunatafutaga sababu nyingi na ujasiriamali ambao unakuwa umetuchosha kwa kutwa nzima. Tumehangaika, tunaporudi hatutaki kutoa ile haki, ili pale ambapo utumishi wetu ndipo unapotengenezwa vizuri. Hilo nalo ni la kiroho eti. Wakati mwingine unachoka, unasingizia, unaanza kutafuta, leo nitatafuta sababu gani leo, jana nilisema uongo hivi na leo unakuja tumbo linaniuma leo, yaani leo sijisikii vizuri, basi mke wangu pumzika dakika 5. Sasa kuna anayekuaga na tumbo alafu akalala akakoroma, hilo sio tumbo. Twende tuendelee hapo, tutoke. Wakati mwingine tutapata mafundisho kama hayo. Hapo tutoke hapa, sio mahali pake, tusije tukaamsha mambo mengine. Lakini tuone kusudi hili la Mungu kumuumba mwanamke ni nini? Mungu alimuumba mwanamke, aliweka kwanza. Mungu kuna vitu ambavyo katika Adamu ili aweze kutimiza kusudi la kimbingu, kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka kwa mwanamume. Moja, aliweka uwezo mkubwa kwa mwanamke. Pili, aliweka maarifa makubwa kwa mwanamke. Tatu, majukumu makubwa kwa mwanamke. Nne, mpango wa ukombozi kwa mwanamke. Nitarudia. Uwezo mkubwa kwa mwanamke ambao Mungu aliuweka ili anapoendelea kuishi na Adamu waweze kulitimiza kusudi la kimbingu. Moja, Mungu aliweka uwezo mkubwa kwa mwanamke, maarifa makubwa kwa mwanamke, majukumu makubwa kwa mwanamke, mpango wa ukombozi kwa mwanamke.
Tuangalie sasa uwezo kwa mwanamke, huo uwezo mkubwa. Uwezo, tunaweza tukasema uwezo ni nini? Uwezo ni hali ya kufanya jambo au mambo ambayo mwanamume hawezi kuyafanya. Uwezo huo ambao Mungu ameuweka kwa mwanamke ni uwezo wa kufanya jambo au kufanya mambo ambayo mwanamume hawezi kufanya. Naomba wale wanaoniombea msiniombee, nilishaombewa. Wewe unayeniombea usiniombee, mimi nilishaombewa tayari. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Uwezo, mimi hapa ni mwanamke, naweza nikashindwa kuinua hii speaker hii. Naweza nikashindwa, lakini mwanamume ili anaweza akaliinua tu bila shida yoyote, tena kwa dakika chache. Lakini mimi naweza nikabeba hili kubwa. Naweza nikabeba hili kubwa. Kwa sababu mwanamke ana uwezo, naweza nikabeba hili kubwa. Lakini mimi sitabeba kwa kuliinua, kwa maneno, kwa uwezo ambao Mungu ameweka kwa mwanamke. Naweza nikafika hata nikasafiri na gunia la mahindi nikafika stendi, litafika nyumbani kwa maneno, kwa sababu kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Nikasema vijana, vijana, vijana hapa stendi, sina kutaga wale vijana, vijana, vijana. Hebu wanangu nisaidie, hebu nisaidie, mzigo wangu nataka mabega wangu, nataka uende pale. Na vijana wataubeba. Lakini mwanamume hatashuka kwenye gari, vijana, vijana nibebeni. Mzee, lete bwana pesa hapa, sisi ndio tuko kazini hivi mzee. Ushuke Mbezi pale Dar es Salaam. Mzee, lete pesa. Watambebea kwa pesa, lakini mimi mzigo utaenda na naweza nisilipe. Yesu asifiwe. Uwezo wa mwanamke. Hata nikienda sokoni, mimi saa nyingine mzee huwa ananipelekaga, ananiambiaga twende leo nikupeleke. Alafu saa nyingine anaweza akakuwa saa naona mimi nisiingie sokoni, nenda mimi nakusubiri hapa. Akabaki kwenye gari. Kwa sababu mimi nikifika nyanya sitachukua tu. Wababa wakifika nyanya shilingi ngapi? Hata zinauzwa 500, 2000 mzee, weka. Vitunguu vinauzwaje? 2000 mzee, weka. Na naona ametinga suti kama hivi, najua hapa pesa ipo. Weka, weka. Akija ametumia pesa nyingi. Mchungaji Elizabeth akasema hivi, hata kama hakuna pesa, mwanamke akiingia nyumbani chakula kinaliwa, njaa haipo. Mchungaji Nkone amesema hivi, yeye mwanamume ataleta majani, lakini mwanamke anayaboresha, inakuwa ni mboga, ni chakula kinaliwa, njaa haipo. Mungu asifiwe sana. Mimi nikienda sokoni kwanza sita, unauzaje hizi? Alfu. Hizi sio nyanya za alfu, hizi nazijua kabisa bei yake ni 500. Nanunua kwa 500. Na kweli nitazinunua kwa 500. Na bado ninazigeuza. Hii mbovu ondoa. Hii mbovu ondoa. Hii mbovu ondoa. Haya, weka hizo nilizoondoa. Kwa ngapi hizo? 3, 4 hapo. Arudishe huku zilizo safi. Nachukua. Na kwenda. Ninarudi na vitu vingi kwa pesa ndogo. Uwezo ulio kwa mwanamke. Mwanamume aende sokoni hapunguziwi bei wala hatachagua iliyooza ikaondolewa. Uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Kwa nini uwezo huo ambao Mungu ameweka ndani yetu, kwa nini tusiutoe na kuonyesha huo uwezo tukamfanyia Mungu kazi? Tuangalie uwezo kwa mwanamke mama wa Musa ambaye anaitwa Yokebedi. Kama nitakuwa nimekosea kulitamka hilo jina sawa. Huyu mama akapata ujauzito wakati huo, wakati mtawala wa wakati wametoa amri, kila mtoto atakayezaliwa wa kiume Mwebrania auawe. Maana waliogopa Waebrania ni watu wenye nguvu, watakuja kuwatawala katika nchi yao. Kwa hiyo wanataka watoto wa kiume wauawe, isipokuwa watoto wa kike, kwa sababu Uzao kwao. Kwa hiyo wakatoa hiyo amri. Lakini huyu mama katika uwezo ule wa mwanamke aliposhika ujauzito, inawezekana ni mawazo yangu mimi, sio ya Biblia wala haijaandikwa kwenye Biblia. Inawezekana mwanamke wa Kiebrania wakati ule alikuwa akipata ujauzito, inawezekana alikuwa anaomba lugha zote mpaka zinakoma, kwamba Mungu, mtoto huyu azaliwe mwanamke. Mungu nisikie, mtoto huyu azaliwe mwanamke, maana akizaliwa mwanamume atauawa, azaliwe mwanamke. Sasa sijui kama mama wa Musa aliomba hivyo, lakini kwa sababu kulikuwa na uwezo ndani ya huyu mama, hakuna hofu. Aliona kwamba atakayezaliwa ndio Mungu amemkusudia na ipo njia ambayo Mungu ataifanya. Mungu asifiwe sana. Mtoto akazaliwa, kumwangalia ni mtoto mzuri Musa amezaliwa. Hilo ni kusudi la Mungu kumleta Musa, na kusudi la Mungu lionekane huyu mama akilitimiza. Mtoto akaendelea kukua. Inawezekana, inawezekana. Hiyo haiko kwenye Biblia, hiyo ni ya kwangu mimi. Inawezekana baba alimwambia, sasa mke wangu, itabidi tufuate tu yale masharti yaliyowekwa, maana vinginevyo tuko matatani, mtoto ni wa kiume. Lakini inawezekana mama alisema, hapa hauliwi mtoto, mtoto atatunzwa. Mama ni mtunzaji wa watoto nyumbani. Ndio maana wanasemaga mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Wanaume hawanaga watoto wapumbavu. Hakuna baba mwenye mtoto mpumbavu hata siku moja. Baba hata kitambulisho watoto wake ni wale ambao anaona hapa zina chaji. Anasoma, anafanya vizuri darasani na ana kazi, labda ana mshahara wake na anajua kutoa mahitaji nyumbani. Akikutana na wanaume wenzie, huyu ni kijana wangu, huyu amesoma mpaka chuo kikuu, amesoma yule mpale, amesoma sijui wapi, anafanya kazi huyu, anamwaga sifa. Baba hana mtoto mpumbavu, ana mtoto mwenye akili tu. Siku moja nikamwambia baba, kwa sababu Biblia tuliambiwa tusiongeze wala tusipunguze, ingekuwa Mungu angelituruhusu ningeondoa ili andiko, maana ni sisi tunaolemewa. Jana tulilia hapa, watoto wametujeruhi mioyo, ni mizigo yetu, lazima tuwapeleke mbele za Bwana. Turudi kwa mama wa Musa, akasema mtoto huyu sitamuua, nitamtunza. Uzao wa kikuhani sitaua. Tusiwaue washirika kule kanisani, tuwatie moyo, tuwafundishe maneno ya Mungu, tuwapende. Saa ingine mama wachungaji tunachukizwa. Hata jana mchungaji Elizabeth alitoa ushuhuda hapo, ulinishika sana, lakini achilia. Ukiwa kiongozi, kuna nyumba fulani mahali fulani, sitataja huo mkoa, wakijenga nyumba kama ni kule jikoni wanawekaga nguzo hivi katikati. Kwa hiyo akipenda kamasi anaenda kwenye ile nguzo, amefanya uchafu wa kule jikoni anaenda kwenye ile nguzo. Cha ajabu nguzo inameremetaga ile, ndivyo wewe unavyomeremeta. Mamake Musa akasema, situpi mtoto, nitamlea mtoto huyu, ni uzao wa kikuhani huu, siutupi. Mwanamke ambaye ana uwezo mkubwa ambao amepewa na Mungu, kwa sababu ana uwezo mkubwa, akataka kutafuta binti Farao. Anakujaga saa ngapi kuoga? Anakujaga saa ngapi na wale wajakazi wake?
Mwanamke mwenye uwezo lazima atatafuta mambo mbalimbali ili huduma yake na utumishi wake uendelee kukua. Akajua moja, akajua siku ambayo binti Farao anakwenda mtoni. Kitu cha pili, alipojua binti Farao siku ambayo anakwenda mtoni, alimwandaa binti yake Miriam kwamba atafuatilia kisafina nitakachokitengeneza. Mwanamke ambaye amepewa uwezo na Mungu. Kitu kingine, akaandaa sasa kile kisafina, akakiandaa katika usalama mzuri hicho kisafina bila kuogopa kitu chochote. Mwanamke mwenye uwezo, mwanamke ambaye ameokolewa, amewekewa uwezo na Mungu, hatakiwi kuogopa kitu chochote. Mwanamke ambaye ameokoka, amewekewa uwezo, yuko tayari kuyatoa maisha yake hata kifo kwa ajili ya Mungu. Nawape ushuhuda kidogo. Kuna mahali fulani niliwashuhudia. Nimesema mimi hata dakika zangu zikiisha, wakati mwingine ninaweka akiba, mama aniite tena, au sijui ni uache ili niendelee simalize muda sasa. Binti mmoja akaokoka katika nchi za wenzetu hapa. Nikisema hivi si unajua? Sisi Tanga tukisema tu hivi tunakuwa tunajua. Binti akarudi akakutana na mtu wa Mungu, amemshuhudia kwamba akaokoka, akampa agano jipya kwamba nenda ukasome. Akarudi kwenye familia yao, yaani ni wale wa dini OG kabisa kabisa, sio wale wa kuchapia. Akaambia wazazi wangu, Yesu ameniokoa. Yesu ameniokoa. Unasemaje? Kama ni yale macho yanayovaliwa miwani, inabidi aitoe kwanza, aifute, alafu aibandike kuangalia vizuri. Unasemaje? Yesu ameniokoa. Kufupisha akasema hatutaki kusikia habari ya kuokoka, ukafiri hatutaki. Mtoto wetu utauawa, hatutaki kusikia habari hiyo. Kesho yake ikafika, nasemaje? Yesu ameniokoa. Alikuwa ni binti. Uwezo ambao Mungu anaweza kukupa ukasimama kwa ujasiri, usiogope hata kifo, ukijua unataka kutimiza kusudi la Mungu. Akamwambia sasa, kwa sababu utauawa, tutaanza kukuua sisi ili tusione uchungu kwa hawa watakaokuja kukuua. Waswahili tunasemaga uchungu wa mwana ujuae mzazi. Sasa mama uone anakwenda kuua mtoto mwanamke. Usiku wakachukua mtoto wakamtia kwenye gari, wakaenda wakamtupa bahari ya Hindi huko, kwamba kufa tu, hatutaki makafiri, unatuharibia. Mungu akamlinda. Unapokuwa tayari kujitoa. Nawaambiaga Mungu anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Yesu asifiwe. Mungu anautangaza mwisho mwanzoni. Haleluya. Unajua nikisema Mungu anatangazaga mwisho mwanzoni, wakati wana wa Israeli wanatoka kwa furaha na shangwe, tunatoka utumwani, tunakwenda katika nchi ya ahadi. Unafikiri Mungu aliwatangazia mtakutana na bahari? Yeye aliwatangazia mwisho mwanzoni kwamba mnakwenda katika nchi ya ahadi. Hakwambia njiani kuna bahari, mtakutana na maadui fulani, mtakutana na watu fulani. Mungu hakuwaambia, aliwaambia mnakwenda nchi ya ahadi. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakamchukua Yesu vile vile alivyo chomboni, wakaanza kwenda, wakaenda. Yesu akakaa, akaenda chini ya sheta akalala.
Huwa nawaambiaga, unajua Yesu alivaa mwili wa kibinadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100% na zaidi. Yesu akalala. Kufika katikati, bahari ikachafuka. Lakini Yesu amewaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Wakaona sasa tunakufa. Lile neno la kuvuka mpaka ng'ambo likawa limeondoka. Wakajua tunakufa. Wakimcheki Yesu, amelala. Haoni kama bahari imechafuka. Na ametuambia tunavuka ng'ambo. Mbona tutakufa baharini huko? Unajua nikisema bahari, sisi tunaokaa ukanda wa bahari tunaelewa. Ila na ninyi si mna ziwa Tanganyika hapa. Mnaelewa vizuri sana nikizungumza mambo ya bahari. Kukaanza kuwa na vurugu. Naona wakasema, oh, tutakufa. Bwana mkubwa, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Yesu akasema nilijua tu tutakutana na upepo na mtapata hofu. Yesu akainuka tu. Upepo nyamaza, utulie. Wakaanza kuangalia, ni nani huyu? Hata upepo na bahari humtii. Wakati Yesu alikuwa nao akiwafundisha. Mungu anatangaza mwisho, anatangaza mwisho, anautangaza mwanzoni. Mungu atusaidie. Huyu mama wa Musa akakiandaa kile kisafina, akamweka yule mtoto. Alipojua taratibu zote ambazo nimekutajia, akaenda akamweka yule mtoto. Miriam, mtoto wa kike ambaye naye ni mwanamke, ndiye ambaye alimwandaa kumwangalia ndugu yake, kaanza kuangalia. Lakini huyu mama wa Musa, uwezo aliopewa, mama jasiri, alikuwa akimnyonyesha yule mtoto. Alipokuwa amempewa yule mtoto, alikuwa anasema naye neno la Mungu kwamba wewe sio Misri. Wakati sasa ameshachukuliwa, nakata tu kwa sababu tunazijua hizo habari. Wewe sio Misri mwanangu, wewe ni Mwebrania, wewe ni taifa la Mungu, wewe sio Misri. Pamoja na kwamba umechukuliwa na huyu Misri, tulikuja tu huku utumwani, lakini wewe ni uzao wa kikuhani. Tuseme maneno kwa watoto wetu, tutamke maneno kwa watoto wetu, sio unatukana tu matusi chwa vibao. Hatulei hivyo. Sasa nyingine tunasimamia fimbo ya adhabu hufukuzia ujinga ulioko mbali. Mimi nilikuwa nawatandika watoto wangu na eti nasimamia na Biblia kabisa. Lakini niliwasaidia. Unajua pia watoto wetu wao wa Kiafrika bila mchapo hawaendaji. Kwa hiyo nilikuwaga saa nyingine sasa acha niwachape kwa kutumia Biblia. Nachukua Biblia, lakini nilikuwa sikimbizani na mtoto. Mama, usikimbizane na mtoto. Wewe ni mlezi. Mtoto amekosa, wewe unaanza kukimbia, utaanguka mama, utaumia. Si atarudi mtoto. Mtoto anarudi tu nyumbani, ataenda wapi? Wewe unakimbia na kuchapa mtoto kama mataifa. Watu wa Mungu hatulei hivyo. Tuna staili za kulea watoto. Akawa anamlea mtoto wake vizuri vizuri. Baadaye akafika yule mtoto akaenda kwa binti Farao. Na binti Farao alimpa jina, ili jina la Musa ni yeye alimpa. Mtoto mzuri, nimemuokota majini humu. Na akajua hii ni amri ya baba. Hawa ni watoto wa Kiebrania, hawa amri ya baba hii. Ndio maana nimepata mtoto huyu. Lakini mtoto huyu akakuwa, na tunajua kile ambacho Musa alifanya. Uwezo wa mama ambao amepewa, uwezo wa mwanamke, akamlinda Musa, akawa nabii, akawa mtumishi wa Mungu mzuri ambaye aliweza kumtumikia Mungu, na mpaka sasa tunasoma habari za Musa jinsi ambavyo aliweza kufanya. Lakini mwanamke, Hakuna mwanamume yoyote ambaye ametoka katika tumbo jingine isipokuwa kwenye tumbo la mwanamke.
Amen. Amen.
Mungu ametuheshimu. Mungu ameweka huo uwezo ndani yetu. Unabeba ujauzito miezi 9, bado utahangaika na mtoto. Wakati mwingine mtoto analia, analia. Saa nyingine baba kwanza ndio ameuchapa usingizi. Saa nyingine unamwamsha, mume wangu, hivi humsikii mtoto akilia? Hana uwezo huo. Wewe, huyo mtoto anataka nyonyo. Mama, mtoto anataka nyonyo, huyo mnyonyeshe wala hatalia, hatalia. Baba, nimemnyonyesha kitu, unajua mimi naamka mapema sana, mke wangu nakwenda kazini, nyonyesha mtoto huyo. Alafu najua kelele silali, unajua nataka usingizi mke wangu. Alikuwa anatuambia hapa mchungaji, yaani huo uwezo hawana. Wewe usikasirike, uwezo hawana. Mwanamke ndio ana uwezo, na ndio maana alitengeneza kisafina. Nimalizie kwa mwanamke wa mwisho, dakika chache tu tafadhali, ili nisile kipindi cha mtu mwingine. Twende kwenye kipengele kingine, nitaishia hicho. Maarifa. Mungu ameweka maarifa kwa mwanamke. Mungu ameweka maarifa kwa mwanamke. Maarifa makubwa Mungu ameweka kwa mwanamke. Maana na hiyo maarifa tunaweza tukasema ni hekima, elimu, ujuzi. Lakini hayo yote sana, tuangalie tu, tumwangalie mwanamke mmoja. Tumwangalie mwanamke aliyepewa huo uwezo, aliyepewa hayo maarifa ya kuweza kujitoa hata kushinda au kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji kwa wakati huo. Mwanamke Abigail tulitajiwa jana hapa, nafikiri ni mchungaji Elizabeth alitaja hicho kipengele. Unajua sasa yeye alijiandaa vyake na mimi nilijiandaa vyangu, na yeye alikuwa Canada huko. Huo ni mmoja. Roho Mtakatifu alituunganisha. Inawezekana kuna kusudi ambalo Mungu analitaka hapa. Yesu asifiwe. Na hata mchungaji Kona nafikiri ametaja habari ya Abigail. Huyu mwanamke Biblia inamtaja kwanza. Kwanza anapewa sifa katika Samueli wa kwanza 25 ukianzia mstari ule wa 3 na kuendelea tunakuta habari hizi. Acha tusisome wapendwa wangu kutokana na muda. Huyu mama Biblia inasema alikuwa ni mama mwenye akili njema na tena alikuwa mzuri wa uso. Jamani, hiyo ni Biblia imetaja hivi. Na mpaka Biblia imetaja alikuwa ni mzuri wa uso, alikuwa mzuri kweli kweli, kama wewe ulivyo mzuri.
Amen.
Lakini cha ajabu, Mungu akampa mume asiye na adabu. Jamani, hiyo ni Biblia, situkani wana. Hii ni Biblia wapendwa wangu. Lakini huyu mama pamoja na akili njema na uzuri wa uso aliweza kuishi na mwanamke asiye na adabu, na mwanamume asiye na adabu. Akaweza kuishi naye. Kwa nini aliweza kuishi na mwanamke wa namna hii? Kwanza ngoja tuone, alafu nitarudi katika hayo mambo fulani, alafu nitakuwa namalizia. Siku moja huyu Nabali, mume wake alikuwa anaitwa Nabali. Siku moja wakawa wamekwenda na watumishi wake, wamekwenda kuwakata kondoo zao manyoya. Wakawa wako huko ni kama wamejibebea vyakula na nini. Lakini Daudi akasikia kwamba huyu Nabali yuko huko na watumishi wake wanakata kondoo manyoya. Daudi aliwatendea watumishi wa Nabali vizuri. Walipokuwa nao hawakupungukiwa na kitu. Aliposikia Daudi akatuma watumishi wake kwamba nendeni kwa huyu Nabali, mkifika mwambie mpe salamu zangu. Akatoa salamu zake Daudi kwamba zifike kwa Nabali. Wale watumishi wakaenda. Nakata wapendwa, muda wangu umeisha. Walipofika Wakampa salamu huyu Nabali zilizotoka kwa bwana wao Daudi. Lakini pia ametutuma utupe chochote ulichonacho, kwa sababu na sisi pia tulipokuwa na watumishi wako tuliweza kuwahudumia, hawakupungukiwa na kitu chochote, maana tuliwahudumia. Nabali ambayo Biblia imesema hana adabu, hajui hata wakujibu, akaanza kwanza, Daudi ni nani? Mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumishi tu wasiojulikana, siwezi kutoa hiki na hiki nikawapa watu wasiojulikana. Akakataa. Mwanamume asiye na adabu, lakini aliweza, Abigaili aliweza kuishi na mume wa jinsi hiyo. Uwezo ambao Mungu ameweka na maarifa ambayo Mungu ameweka kwa mwanamke. Wakarudi wakamwambia Daudi kwamba Nabali ametuambia hivi na hivi hivi na hivi. Lakini wakati Nabali anatoa majibu, watumishi walisikia. Mtumishi mmoja akasikia, akajua huyu bwana wetu hayukoge vizuri sana. Siku hizi tunasemaga dishi limeyumba. Inawezekana huyu bwana wetu huwa dishi linayumba, chaneli hazisomi vizuri, wakati mwingine chenga, ila kwa mama zinasoma, dishi liko vizuri. Hizi taarifa hizi ziende kwa mama. Ngoja nikwambie mambo ambayo nikutajie haraka haraka mambo ambayo Abigail aliyafanya. Moja, aliweza kuishi na mume mpumbavu. Naenda haraka. Namba mbili, aliweza kufikiwa na watumishi wake. Yaani watumishi wake wa nyumbani waliweza kumfikia kwa sababu alikuwa na hiyo neema. Watumishi wa nyumbani. Wakati mwingine tuna watumishi nyumbani kwetu, lakini tunaweza tukakosa maarifa ya kuishi nao, tukawatesa. Saa nyingine hata mshahara wao hatuwalipi iliyo haki yao. Wakati mwingine tunawanyanyasa. Lakini mwanamke Abigaili aliweza kukaribiwa na watumishi wake, watenda kazi wake waliweza kumfikia. Ukisoma kama sikosei katika Luka, Injili ya Luka 7, ukisoma mstari wa pili, tunamkuta akida mmoja. Akida huyo alikuwa na watumishi wake, akasikia habari za Yesu. Nataka nikazie hapo kwa watumishi, hata nisipomaliza hakuna neno. Huyo akida akasikia habari za Yesu, na aliposikia, maana alisikia Yesu anaponya, kwa Yesu kunatendeka mambo mengi. Akida huyo alikuwa na mfanyakazi wake, mtumishi wake ambaye anaumwa, yuko karibu ya kufa. Aliposikia habari za Yesu, akatuma wazee wamfuate, wamwambie kwamba Yesu, kwamba yule mtumishi wa yule akida anaumwa. Unaona, huyu akida naye kwa sababu ni mtu mwenye cheo, akajua kwamba hata kwa Yesu siwezi kutuma hivi hivi, akatuma wazee. Ni wazee wa Kiyahudi, wachungaji, ni wazee wa Kiyahudi. Wazee wa Kiyahudi walikuwa wanaheshimika. Walikuwa wanaheshimika. Kwa hiyo akawatuma wazee ambao wanaheshimika. Akaona yeye hastahili kwenda kwa Yesu, akawatuma wazee wanaoheshimika kwamba nendeni mkamwambie Yesu, huyu mtumishi wangu anaumwa, yuko karibu ya kufa. Yesu aje amponye mtumishi wangu, maana anampenda yule mtumishi. Tuwapende watu wa nyumbani kwetu, wale ambao tumewaajiri, tunaokaa nao, waweze kutufikia kama mwanamke huyu Abigaili, ambavyo hata watumishi wa nyumbani waliweza kumfikia. Sisi sio wale tunaojitaga manabii, hatutaki kuonekana hata kwenye sehemu kama hizi za ibada. Wao wanajificha kwanza kwenye vyumba huko, wakija wanajifanya wana upako wa kutosha. Hamna lolote, wewe ni waganga njaa tu, hamna lolote, wasikutishe. Huyu akida akampenda. Wale wazee wakaenda kwa Yesu, wakaenda kwa heshima, wakamwambia Yesu kwamba huyu mtu anastahili kutendewa. Ukitaka kusoma hiyo habari, Luka 7 Anzia mstari wa 2 pale utapata hizo habari. Akasema kwamba anastahili atendewe hili, maana huyu ni mtu wetu, analipenda taifa letu. Lipende kanisa lako mama. Huyu wale wazee ambao wanatumwa wa Kiyahudi wanaenda kwa Yesu, yule akida hakuambia kwamba fika kwa Yesu mwambie kwamba mimi ni akida na nilijenga sinagogi, nimewafanyia na yeye aliwaambia ninaomba aje amponye huyu mtu. Kwisha. Lakini kwa yale ambayo akida alikuwa anayafanya mambo makubwa, wakasema Bwana huyu anastahili umponye mtumwa wake, maana analipenda taifa letu, ametujengea na sinagogi, huyu anastahili. Hebu tuondoke hapo tuone. Lakini Abigaili aliweza kufikiwa na watumishi wa nyumbani kwake. Ukisoma katika hiyo utakuta hapo Abigaili, ukisoma katika mstari wa 14 ndio utapata hiyo habari. Namba 3, pamoja na uzuri wa uso aliweza kumpigia Daudi magoti. Yaani huyu Abigaili pamoja na uzuri wake kama mwanamke. Wanawake eti tunakuwaga na maringo fulani, eh? Tupo tu, eh? Najua sisi tumeumbwa kinamna fulani, namna ya kupendwa, eh? Na hata wale watoto wetu, mchungaji Nkone amezungumza, hata wale watoto wetu tunawaambia tunawapenda. Unajua kuna kutokuambia, sisi tunaonaga Uafrika ni dhambi na utamuingiza mtoto mahali pabaya. Hutaki kumwambia na tunakupenda, hutaki kumwambia ni mzuri, umekaa tu na maangalia umemkazia uso kila siku. Wewe ukipata mimba hapo utakiona. Haya sio malezi. Sasa wewe unamkazia uso, alafu yeye sasa ndio amefika kwenye ule ujana, sura inaita inakubali vizuri, kila kitu anaitwa dada, dada, alafu anakuta wewe ni mzuri, wakati nyumbani hajawahi kusikia wewe ni mzuri, hajasikia tunakupenda binti yetu, lakini anasikia mtaani ninakupenda dada, nakupenda. Anaweweseka na neno hilo moja tu. Naambiaga wasichana wangu wale wa Tanga, kule Lushoto tuna kabila moja lina nani Tanga, kuna kabila moja linaitwa Wasambaa. Kama mko hapa Wasambaa, ndugu zangu, mmetoka kule, inawezekana mmekuja Kigoma kutafuta huko, inawezekana. Naambiaga msidanganywe na viazi vinavyolimwa na Wasambaa kule Lushoto. Vimetoka Wasambaa wenyewe wanavichemsha kwenye vyungu, vinaiva hata haviwi vitamu. Vikiletwa mjini vimekaangwa, vimekuwa vinabadilika jina, vinaitwa chips. Kule kwetu, ngoja nisiwaambie, mzee mmoja wa kule kwetu, mkoa wangu utaujua nikikwambia mambo ya matatu. Sisi watu tunalimaga sana mpunga. Ukiwa shamba ni mpunga, ukiukoboa ni mpunga, tukiupika mezani ni mpunga, bado ni mpunga ule ule, mpaka hapo umenielewa mimi natoka mkoa gani. Sasa nawaambiaga kwamba hivi, msidanganywe na viazi vya Lushoto mkamwacha Yesu. Lakini kwa sababu tunashindwa kukaa nao mabinti zetu vizuri. Twende nimalizie kitu kingine. Abigail, ukisoma hapo, pamoja na uzuri wake aliweza kumpigia Daudi magoti, mstari wa 23 utapata hiyo. 4, alikuwa mwanamke mkarimu sana huyu Abigail. Alikuwa mwanamke mkarimu. Mwanamke unatakiwa kuwa mkarimu, mwanamke mkaribishaji. Siku moja nikaenda kwa mama mtumishi mwenzangu, kumbe anapika chai, na wakati huo na mimi ndio yale maisha ambayo hata chai hamna. Nikamkuta anapika chai, na mimi nisinge kunywa chai kwa sababu nyumbani kwangu kuna ukata wa kunywa chai, miaka nilishasahau chai. Aliposikia anapiga hodi akajua ni yule wa shida atakunywa chai yangu, akainua birika. Tuwe wakarimu. Mama uliokoka, kuwa mkarimu, kuwa mkaribishaji. Abigail alikuwa mkaribishaji. Tumalizie. 5, aliweza kujua wakati upi unafaa kuongea na mume wake. Nimeweka mambo 7 hapa.
Yalikuwa mengi, lakini mimi nimeweka hayo saba. Aliweza kujua wakati upi unafaa kuongea na mume wake. Mwanamke ambaye ana uwezo, mwanamke ambaye ana maarifa ndani yake, anajua hata muda wa kuongea na mume wake. Jamani, tumefundishwa hapa na mchungaji. Alipotaja akasema, Mungu wangu, mbona anaenda kwenye zile za kwangu? Nasema nini hapa? Lakini nikasema na mimi nitapata tu ujasiri nitazisema kwa sababu nimeziandaa mwenyewe, sikujua. Mwanamke mwenye uwezo na maarifa anajua hata wakati wa kuongea na mume wake. Wakati mwingine unakosa kitenge, unakosa gauni nzuri, unakosa kiatu, hujui muda wa kuongea na mume wako. Ukiona amechoka, mwache apumzike, tafuta muda. Wewe una uwezo, una maarifa mengi kama mwanamke, lazima ujue hata muda wa kuongea na mume wako. Sita, alibeba kosa la mume wake kama la kwake. Mstari wa 24, sura ile ile. Alibeba kosa la mume wake kama kosa lake. Alipoletewa taarifa kwamba mama, walikuja watumishi wa Daudi wakati tuko kule tunakata kondoo za manyoya. Daudi alituma watumishi wake wakaja kwa bwana wangu ili wapewe chochote kile waende wakale. Lakini bwana wetu aliwajibu vibaya, na sisi tulihudumiwa na Daudi wakati fulani, hatukupungukiwa na kitu chochote, lakini bwana wetu hakufanya hivyo. Leo mimi nimekuja nikupe hizi taarifa mama, maana utaangamia, mume ataangamia, mama utaangamia na watoto wako. Sasa nimekuletea taarifa hizi. Mwanamke Abigaili mwenye uwezo, mwenye maarifa, hakusema mwache afe, mwache afe. Sisi Watanga sema mwache afe mwenyewe, kwani nilikuwa huko mimi, yeye mwenyewe atajua mwenyewe, ana shauri zake, mimi kwani na shida gani bwana? Watanga, lakini utakufa. Abigaili mwanamke ambaye kuna maarifa ndani yake akasema, nitalibeba kosa la mume wangu, nitalibeba kosa la mume wangu kama la kwangu, kusiangamie mtu awaye yote. Nitakwenda kwa Daudi, nitamlaki Daudi, nitapomoka chini, nitampigia Daudi magoti, nitaomba msamaha kwake ili aweze kuponya familia yangu na aweze kuponya mume wangu. Wako wapi wa mama ambao wanasimama kubeba makosa ya waume zao pale wanapokosea? Mungu atupe neema. Mwisho kabisa, pia alimuokoa Daudi katika dhambi ya kisasi. Alimuepusha Daudi na dhambi ya kisasi. Maana Daudi alikuwa ameamua kwenda kufanya kisasi, kulipiza. Mama mwenye uwezo, mama mwenye maarifa, akaepusha ile dhambi kwa Daudi, kwa yeye kupomoka na kushuka mbele ya Daudi kwamba umsamehe mume wangu, unajua jinsi alivyo. Akaomba msamaha, familia ile ikapona. Acha niishie hapa. Mungu atubariki, na nimekula muda wa mtu mwingine. Asanteni.